Anasema hivi, akiuga ngũthiĩ ngathiĩ mbĩrĩra-inĩ o ngĩomborecaga gĩkuũ, ngĩcakayaga gĩkuũ kĩa mwana wakwa. So huyu ni mtu ambaye aliishi maisha ya huzuni kila wakati. Kuanzia hapo kusonga mbele, Yakobo hakupata furaha tena, kwa maana yule mtoto aliyependa, yule mtoto aliyeonyesha kibali, yule mtoto aliyeshonea kanguo, yule mtoto aliyekuwa wake wa mwisho amekufa. Na sio kufa tu, ameonyeshwa ishara ya kwamba hayuko tena. Kwa hivyo akaangalia akasema, ni nini ingine inaweza kunifurahisha? Ni kigenia? Ni nini ingine inaweza kunifurahisha? But tonight Mungu amenituma na ujumbe huu, nikuja niambie mtu mmoja ya kwamba tiga kũrĩra rĩngĩ, toka katika mahali pa huzuni, kwa maana ndoto yako haitakufa bado, kwa maana mwito wako hautakufa bado, kwa maana maono yako hayajakufa bado. I wish ningekuwa huruma. Nasema toka katika Sheol, toka katika mahali pa huzuni, kwa maana kwena ndũmĩrĩri ĩngĩ. There is another message that JOSEPH is still
Amen.
Hallelujah. Ukiangalia katika Biblia hii imeandikwa mahali panaitwa Sheol. Sheol ni mahali pa huzuni, ni takaburi, ni kama kwa makaburi. Yaani Yusufu alisema nitakaa katika makaburi kwa maana Yakobo, kwa maana huko mnakokaa, huko mlioko hakuna kitu cha kunifurahisha. Mimi nitegeeni mahali pa Sheol, mahali pa huzuni, nikae huko, manake huko kwingine hakuna furaha. Ninajua kuna mtu kama huyo hapa. Ninajua kuna mtu kama huyo hapa. Kuna dalili uliona ya kwamba hii haitawezekana tena. Nĩnjũĩ kwĩ mũndũ wahingire kawĩra. Najua kuna ndoto ya mtu ilianguka. Najua kuna ndoa ya mtu. Najua kuna mtu ameachwa katika mataa, katika uhusiano. Lakini Mungu anasema hivi, you are Joseph. You are Joseph. Katika chapter 45 kuanzia mstari wa 26, the same book, Genesis 45 verse number 26. Acha nianzie 25. The Bible says, so they went up out of Egypt and they came to the land of Canaan, to their fathers Jacob. And they told him what? Joseph is still. Hebu nirudie tena. So they went up out of Egypt and they came to the land of Canaan. Sasa hapa watoto wale wa Yakobo washakwenda Misri na wakakutana na Yusufu. Na baada ya kukutana na yeye, maandiko nasema ya kwamba wakaenda na ujumbe ili kwamba wampelekee baba yao zawadi, alafu wamlete katika nchi ya Misri. So waliporudi kwao nyumbani, walirudi wakampata baba yake yuko mahali pale pale pa Sheol, pa huzuni. Wakamwambia maneno haya, and they said to him that Joseph is still alive. And he is not only alive, he is ruling in all Egypt. He mũndũ ũtaraigua ndũmĩrĩri haha. And they told him, my father, stop mourning because your son is still alive. And he is not only alive, he is ruling. Praise the name of living God.
Amen.
Nakuja kukuambia mpendwa ya kwamba wacha huzuni, kwa maana kile kilichopotea, wale waliokuwa na ujumbe ya kwamba mtoto wako Yusufu.
Amekufa. Hao hao tu ndio walikuja na ujumbe, wakaambia baba yake, sasa wacha kulia, maanake sio hajakufa, sasa anaishi. Wale tu waliomletea ujumbe ya kwamba kijana amekufa na wakuja na ishara ya damu, hao tu ndio wamekuja na ujumbe na kumwambia ya kwamba waacha kuhuzunika, because your son Joseph is still alive.
Is still alive.
I'm here to encourage someone ya kwamba hiyo ndoto uliona kama imezima, hiyo ndoto uliona kama imezima, Mungu anasema wacha huzuni tena, wacha huzuni tena. Maanake I come with another message that your dream is still Jokeria, your dream is still alive.
Buried.
Hata kama iliisha, hata kama uliona haiwezekani kwa ukosefu wa pesa, hata kama uliona kana kwamba haiwezi. Wengine wakianzia mwaka ulikuwa na tumaini kubwa, lakini mwaka unavyoendelea, mafuta inavyoendelea kupanda, ukasema wewe ndoto kaa kando, wewe siwezi kamilisha sasa hivi, kwanza nishughulikie mambo mengine. Naja nikwambia kwamba maono yako haijafa, ndoto zako hazitakufa, kioneki gyaku gĩtikauka, kile ambacho Mungu aliweka ndani mwako, hata kama ni miaka 20, nimekuja na ujumbe nikwambie, your dream is still alive. Your dream is still alive. Sijui ni mipango gani uliyokuwa nayo kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya maisha yako, lakini mambo imekuwa mengi, ukasema haya ninyamazie tu. Naja nikwambie wacha kunyamaza sasa, kwa sababu kuna ujumbe mwingine wa kimungu unaosema Yusufu hajakufa, Yusufu hajatoka. Toka katika huzuni zako, toka katika hiyo hali ya kusema hakuna pesa, toka katika hiyo hali ya kusema maono ni marito. Wewe ndiyo tondũ kĩoneki gĩaku gĩtithirĩte.
Amen. Nĩguo. Hey.
Nasema Yusufu ni ndoto yako, Yusufu ni maono yako, Yusufu ni mwito wako.
Amen. Amen.
Unajipima unasema kweli nimeitwa, kweli ninaitwa, kweli kuna mahali nimeenda. Na kuja nikwambie mpendwa, stand strong, because the same same message is coming to you that you are calling, you are calling.
Amen. Amen.
Hata kama hawakuji kwa kanisa, nasema you are calling is still.
Hallelujah.
Nasema hata kama wanasengenya mchungaji, you are calling is still.
Alive.
Nasema hata kama hawatoi kwa kanisa, you are calling is still.
Alive.
Nasema hata kama wanasema ndomewera, you are calling is still.
Alive.
Hallelujah.
Amen.
Ni wangapi wanakubaliana na mimi ya kwamba kile ndaiguire gĩtikahuka, kila niliyosikia hakitaenda?
Gĩtikahuka. Hey. Amen.
Hallelujah. Now listen to me. Mambo matatu yaliyotendeka wakati ambapo Yusufu alisikia mambo haya. Jambo la kwanza, Pastor Rugama, jambo la kwanza aliposikia ya kwamba your son is still alive and he is ruling in the whole Egypt, alishangazwa. He became surprised. Maandiko marauga akiringĩka, akazirai kwa mshtuko, kwa maana hakujua, hakuwahi fikiria kwa miaka 20 itakuja kutendeka tena. What a restoration! What a restoration!
Amen.
Kile weiguire nĩgĩathirire, kile uliosikia kimeisha. Wakati unaambiwa mpendwa, simama tena. Mtumishi wa Mungu alizirai, Yakobo akazirai. Kuna watu hapa watashangazwa. When you see an M-Pesa message, when you see a breaking news, when you see something change, when you see a change in your calling, a change in your ministry, a change in your marriage, you shall be surprised like Jacob. And tonight, for the reason of coming, I declare upon your life, may there be a good news.
Oh, yes.
May there be a good news. May there be a good news. Natangaza mambo yatakayokushangaza.
Maũndũ ma gũkũgegia. Unajiuliza how, what do you mean? I saw the evidence. Hii kazi iliisha. What do you mean it can be revived? I declare the grace of restoration upon your life.
Amen.
It does not matter how many years, but after 20 years, after 20 years, after 20 years, God can still come.
Amen.
God can still come. Haijalishi miaka mingapi, pastor. Jitie nguvu katika maono, kwa maana kuna siku utagogewa uambiwe, my dear pastor, now this is the report. This is the report.
Amen.
Yakobo alizirai kwa mshangao, inawezaje tena? Sio kwamba yuko hai, bali bado anatawala. I'm saying this, he is not only alive, but now he is promoted. He is promoted. He is ruling in the whole Egypt. He is ruling in the whole Egypt. So leo unang'ang'ana na hiyo kanisa yako moja. Utashangazwa utakapoona makanisa ikikujia. Makanisa ikikukujia wewe. Makanisa already they are established.
Amen. Amen.
Bishop, wanakwambia sisi tuko makanisa 60 Meru. We want to join your ministry.
Amen.
Unajiuliza and how nimeng'ang'ania umoja na vile nimelilia Kayole. Lakini wanakwambia for now we want to work with you. I declare that grace.
Amen.
After a long time, after a short while, there will be a breaking news for someone tonight.
Amen. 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 Jesus.
But hiyo hawako tayari. Are you ready for breaking news?
Yes.
Are you ready for the surprise?
Yes.
And this is a divinely surprise.
Amen.
Mungu akikwambia my son.
Yes.
Unajua walipoenda kwa kaburi walirudi na breaking news ya kwamba he is
still alive.
Hallelujah. Kuna wale hawakuamini kama Yusufa, kama Yakobo, na wakasema hatuwezi kuamini mpaka tuguze mikono yake tujue kweli ni yeye na amefufuka.
Amen.
Nasema kuna wengine hapa hawataamini.
Amen.
Kuna wengine hapa hawataamini. Watasema nitaamini nikienda kwa account, nitaamini nikienda kuangalia balance, nitaamini nikipigiwa na M-Pesa simu, nitaamini nikienda kutoa. I declare that grace upon your life in the mighty name of Jesus. Hallelujah. And the Bible says, unajua hakuna ripoti inanifurahisha kama hii ya kwamba arĩa makwĩrire nĩ akuire no maroka gũkwĩra Jane ndũkamake tondũ e muoyo na nĩ aratwara. So it is not only alive, there is a promotion.
Amen.
There is a promotion there. Sio kuwa hai peke yake. Hallelujah. So kuna mahali ukang'ang'ana, lakini hautang'ang'ana kwa maana anatawala. Hey! Kuna mahali haungetoka, lakini utatoka kwa maana
anatawala.
Hallelujah.
Amen.
Kuna pesa haungepata, lakini utazipata kwa maana anatawala. Kuna mahali hautaingia. Kuna mahali ukahitaji gate pass, but now you will have an access because he is ruling. He is ruling. Hallelujah. Now listen to me. Do not forget, he was his favorite. Hallelujah.
Amen.
He was his favorite. Sijui ni wangapi hapa katika uhusiano kulienda vile kulienda, mkaachana vile kuliachanwa, lakini wacha nikwambie, yule anayekuja sasa, yule anayekuja sasa, He is not only coming, He is not only coming, he is coming with a proposal.
Amen. Amen.
Hallelujah. Anakuja na proposal.
Amen.
Hallelujah. He will not waste your time.
Amen. Amen.
Atakuuliza, no, I want a marriage. Sitaki mambo ya uhusiano. I have been wasting my time. Somebody say a big amen. Hallelujah.
Amen.
The message is after Sheol, there is a restoration. Baada ya huzuni kuna kurejeshewa furaha.
Amen.
Baada ya huzuni kuna mtu anatoka kwa makaburi akisema nilikuwa nikufe, but there is still a hope.
Amen.
If he is alive, if he is alive, I know my life will be better. Hallelujah. Na alipozirai, jambo la kwanza alizirai. And the number two, the Bible says, alipoona zile punda, the punda ambazo zimeletwa na mizigo, anaambiwa hizi ni zako. Alipoona vitu, manake maandiko nasema kulikuwa na magamia kama 10 zimewekwa mizigo, na akiwa pale akaambiwa, now not only ruling, hata zile ni zako, ile ni yeye ametumana, hizi ni zako. And the Bible says his soul was revived.
Amen.
Hallelujah. Unajua amefufuliwa kwa nini? Kwa sababu si kwamba yuko hai peke yake, lakini kuna vitu ambavyo vimeletwa. Kuna evidence. Listen to me, God is God of sign. God is God of sign. And when you see the sign, know for sure he is alive. Utakapoona ishara hizi, ujue ya kwamba yuko hai. So usiku wa leo kuna watu baada ya kurejeshwa watafufuliwa. They'll be revived. Their soul be revived. Wale ambao hawana furaha, wale ambao wamekuwa katika huzuni, wale ambao wamekuwa wakipoteza kila wakati. There is a grace tonight. Kuna neema usiku wa leo. Baada ya kuona haya yote, jitie nguvu mpendwa, simama imara. Haleluya. Utakapoona mambo niliokona andũ maihũra, ndũkaneterere ũndũ ũngĩ wa kũmenya Ngai e muoyo. Haleluya. Rĩrĩa ũkona wĩra wokĩra, usigojee lingine la kujua yuko hai. Haleluya. Utakapoona ishara, haleluya. Na ishara zingine inaweza kuja kama ishara ya wanawake wale waliotumwa katika kaburi, wakapata yuko hai, wakaambiwa enda uambie wengine. Ishara inaweza kuja kama mtu kwako wewe. Ishara itakapokuja, naomba ufunguke macho, usigojee mambo mengine. Yakobo hakugojea lingine, alipoona ishara hakugojea another explanation. He knew for sure, if I have received all this, my son must be alive. Kama nimepokea hii yote, najua mwana wangu yuko hai. Nasema ishara kama hizo usiku wa leo na ziachiliwe juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wale wanaong'ang'ana usiku wa leo wakiuliza Mungu tuma ishara, naomba kwa ajili yako leo, naomba kwa ajili yako leo, utakapotoka kwa huu mkesha, you shall go with another message. I have seen a sign. Listen to me, people of God. Mtu wa Mungu anajua ishara. Wakati unaona ishara ya mkono, hauhitaji jambo lingine la kuambiwa kutanyesha. Nasema andũ arĩa marĩ a Ngai nĩ moĩ, mangĩona goko matirabatara ũndũ ũngĩ no gwetha iburi. Kwa maana kutanyesha. So wale ambao ni wa Mungu Hawagojei mambo mengine. Wakiona ishara ndogo wanajua Mungu yuko pale, Mungu yuko pale, Mungu yuko pale. Listen to me. Hauhitaji pastor ugojee M-Pesa ya 40,000. Unagojea 100 for you to know that God is together with you. Hamuelewi. You just need a small sign. A small sign. Yakobo hakujua kile kinamgojea ni occupation. Kwa maana wachana na hizi, wachana na hizi, wachana na hizi. Anataka twende kule, kwa maana mfalme wa kule kuna mahali amewatengea panaitwa Goshen.
Amen.
I wish I was preaching. Hallelujah. Nasema hivi, wachana na hii ishara ndogo. Ukweli ni kwamba kile gĩgwetereire.
Gosheni.
So utakapoona ishara ya mshirika moja, utajua kile kinakungojea.
Ni Gosheni.
Utakapoona ishara ya kaharambee kamoja na kakose kutolewa pesa na nikakununua uwanja, utajua kile kinakungojea ni uwanja wako.
Amen.
Ndwetereire maũndũ manene, unangojea ishara ndogo, ujue ya kwamba kile kinakungojea.
Amen.
So wachana na punda na mizigo yake, kwa maana kwina kũndũ tũigĩirwo, kuna mahali tumewekewa, kuna mahali tumewekewa. Tunang'ang'ania hata kwa sasa hivi, tunang'ang'ania plot leo, tunang'ang'ania kanyumba haka kasikurumu, tunang'ang'ania hapa tu, lakini haujui kuna mahali nimewekewa Ruta, haujui kuna mahali nimewekewa Muthaiga, haujui there is my portion.
Amen.
I am waiting, and as much as God has given me the sign, I don't need a lot. I have to know there is my permanent place.
Yes. Amen.
Permanent place.
Amen.
Na kile Yakobo aliposema, alipokuwa revived, alisema now I will not die here.
Amen.
I will go and see my son.
Yes.
Hallelujah. Yakobo anasema sitakufia hapa. Nikuringĩkĩte.
Oh, yes.
Nilikuwa nimezilai. Nilikuwa nahuzunika, lakini ninainuka. Nimetiwa nguvu na hizi. Lakini jambo ni moja, hii siyo sehemu yangu. Nitaenda nione mwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Now I will go. I have come to shake you up. Please arise and go. Arise and go. Because you are Joseph.
He's alive.
Hallelujah. Arise. Nafurahishwa na watu wa imani. Hawagojei mambo makubwa. Wanagojea mtu mmoja wapange kesha kama hii. Wanagojea ishara moja, wanaitana revival. Wanagojea kitu kimoja, alafu wanasema I am moving, I am shifting. Watu wa imani wanajua wakati Mungu ametokea, I will arise, I will arise and go.
Amen. Amen.
I will arise and go.
Amen.
Na nitamalizia hivi katika verse 1 chapter 46. Tathomera mũndũ wa Ngai. Hau nĩho ngũrĩkĩria. Verse 1 chapter 6.
Chapter 46.
Shalakarabushiganda.
And the Bible says, so Jacob set out for Egypt with all his possession. And when he came to Beersheba,
Repeat.
so Jacob set out for Egypt.
Ũyũ nĩ mũndũ ũthire, ũyũ nĩ mũndũ ũthire andũ a Ngai. Ndetereire kũrĩa kĩrĩa kũreheirwo.
So Jacob set out for Egypt with all his possessions.
Imeenda.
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 Niĩ nginyire Gosheni.
Huyu ni mtu ashapanga. Ashapanga familia. Ashapanga watu wake. Na kama vile amesema I will arise and go. Huyu jamaa yuko katika safari. Lakini maandiko yanasema hivi.
And when he came to Beersheba, He offered sacrifices to the God of his father Isaac.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Now listen to me, people of God.
Amen. Mm-hmm.
It is from Sheol to Bathsheba.
Uh-huh. Uh-huh.
Then to Goshen.
Mm-hmm. Amen.
Amen.
Now look at me.
Mm-hmm.
Before, Joseph was dwelling in a place called Sheol. Na Sheol, it is a place of mourning. It is a place of weeping. It is a place of no peace. Ni mahali hauwezi taka.
Mm.
Hapa ni mbaya. Ni mahali pabaya.
Ni baya.
So this is where Joseph was living, Jacob, for the last 22 years.
Jacob. Mm-hmm.
But when he got the report that his son is alive, this is what the man of God did.
Mm-hmm.
Hakuenda kwanza Gosheni.
Mm.
Kwanza amekimbilia mahali panaitwa Beersheba.
Beersheba.
Na Beersheba hapo akajua nikienda kule nitaangamia.
Mm-hmm.
I have first to stop at the place of the altar.
Amen.
Praise the name of living God.
Amen.
Na aliposimama hapo alifanya nini?
He offered sacrifices to the God of his father, Isaac.
Oh my God. Oh my God. So alipopewa ripoti mtoto wake yuko hai, alijua mimi sio mjinga.
Mm-hmm. Mm.
Kila nitakachofanya kwanza, huko ni nchi ya ugeni, nitakimbilia kwanza katika madhabahu kwa Mungu, nitoe dhabihu zangu kwa Mungu wa miungu baba zangu, kwa maana anajua Mungu wa madhabahu vile anaweza kufanya.
Mm. Mm. Amen.
Maana nikitoka hapa niende kule Gosheni, naweza kulemewa kule, maono yangu yaweza kosa kufanya kazi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kweli? Uh-huh.
Kazi hiyo ilianzia ikaanguka, inaweza kosa kusimama tena.
Mm. Amen.
Hiyo ndoa ya kwanza iliisha, hata hii ya pili sina hakikisho.
Mm.
Akasema kila nitakachofanya kwanza ni kugera,
Uh-huh. Beersheba.
nitapitia Beersheba, nitoe dhabihu zangu kwa Mungu ambaye amenitoa wapi?
Mm.
Sheol, ili kwamba akinipeleka wapi?
Joel. Gosheni.
Gosheni, niwe kuna kitu kinanitetea, kuna kitu kinanitetea.
Amen. Amen.
People of God, it is from Sheol to the altar.
Mm.
Then from the altar, altar ikurushe to your destiny.
To Gosheni. Gosheni.
Amen.
Somebody is not getting this.
Mm-hmm.
Ni kutoka huko umetapiwa, kutoka huko umeanga.
Ngamizwa.
Umehangaikia.
Yes, that word.
Mm.
Uke kigongona-inĩ, kigongona ũrute indo ciaku gĩkwarĩrĩrie nĩgetha gĩgũikie katika hatima yako.
Mm-hmm. Gosheni. Amen.
Na waombea usiku wa leo, be wise, be wise as Jacob, be wise as Jacob.
Amen. Amen. Amen.
Useme kwamba Mungu amenitokea. Now I know my dream is alive. No, for the first time ilishindikana. Now run to the altar and offer your sacrifices, for the sacrifice will speak for you.
Amen.
Ninaongea hivyo kama mtumishi wa Bwana.
Mm.
Hata mimi nakimbiaga kwanza to the altar, then from the altar I leave it to the Lord. Nikienda kuhangaika na huko, naambia Mungu kuna mahali nimetokea. Kuja hapa Pastor Reverend DG, tukwambĩtie nawe, tukũrĩkia nawe.
Tusimame mbele za Bwana.